Ukiwa ni mtu ambaye nyakati zote unalalamika, ni mtu wa maneno ya kulalamika, lawama na nini, jua kwamba unaharibu hatima ya maisha yako. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unajizungumzia maneno chanya na unaruhusu kuzungukwa na maneno ambayo ni chanya, jua kwamba unajenga maisha yako. Lakini kitu kingine ambacho unafaa kuelewa, fikiria hivi kwamba tunasema 85% za mafanikio katika maisha yetu zinachangiwa zaidi na uwezo wa sisi kuweza kuzungumza vizuri na watu na vile ambavyo tunaweza kunegotiate. Sasa tunasema maneno yanaweza yakakuletea watu nguzo katika maisha yako au yakaondoa watu nguzo katika maisha yako. Unatakiwa kuelewa kwamba 85% ya mafanikio ambayo tumekuwa tukiyapata katika maisha yetu inachangiwa na vile ambavyo tunaweza kuzungumza na watu. Sawa sawa, inachangiwa na vile ambavyo tunaweza kusocialize na watu, vile ambavyo tuna matamshi yetu. Unaweza ukawa unafikiri kuna watu hawakuoni. Unaweza ukawa unafikiri hakuna mtu ambaye anakufuatilia kwenye maisha yako, lakini tambua katika kila kitu ambacho unakifanya, katika kila juhudi ambazo unazifanya ili tufanikiwe, pia tunahitaji watu. Sasa maneno yako yanaweza yakatumika kuwa ni sumaku, na tunasema sumaku ina reaction ambazo ni mbili. Tunasema attraction force or repelling force, kwamba kupitia maneno yako unaweza ukawapushi watu kwenda mbali na wewe, na kupitia maneno yako unaweza ukawavuta watu kuja karibu na wewe. Kuna watu ambao walipoteza nafasi au fursa muhimu sana kwenye maisha yao kwa sababu tu ya aina ya maneno ambao wamekuwa wakiyazungumza. Nakuta tu mtu kalisikia neno kwenye mtandao from nowhere, haelewi maana yake, haelewi meaning, anaanza kulitumia. Na mwanafalsafa mmoja maarufu wa Kigiriki Socrates alishawahi kusema kwamba speak so that I can know you, akiwa na maana ya kwamba zungumza ili niweze nikufahamu. Kwa maana gani? Kwa sababu hata mjinga aliyekaa kimya ataonekana ni mwenye hekima, lakini pindi tu anapofungua mdomo wake na kuzungumza, tutajua kwamba ni mwenye hekima au ni mjinga ambaye aliamua kukaa kimya. Watu wenye hekima wanazungumza wakiwa wana kitu cha kuzungumza, lakini watu wajinga wanazungumza tu kwa sababu wanahisi wanatakiwa kuzungumza. Sasa unatakiwa kuwa makini na maneno yako. Ukiwa ni mtu wa lugha za matusi, maneno ya ajabu ajabu, jua kwamba kuna watu ambao wanakufuatilia. Unaweza ukajikuta ni kijana upo chuo, ni mtu ambaye unapambana, unataka kuanzisha miradi fulani, lakini tu kuna watu ambao wanakufuatilia ili wawekeze kwenye miradi yako. Kuna watu ambao wanakufuatilia ili wakupe fursa ya kuweza kufikia hatima fulani ya malengo yako, lakini wakikufuatilia na kutazama na kusikiliza the way matamshi yako yalivyo, the way unazungumza na wenzio, kauli ambazo unazitumia, maneno ambayo unayatumia, maneno hayo tu yanaweza ukafanya yakawapushi wale watu mbali na wewe. Kuna mtu mwingine tu kwenye maisha yake, unaweza kufikiria kuna mtu mwingine kwenye maisha yake hapendi mtu anayetukana. Sasa huenda akapenda uwezo wako, kapenda kipaji chako, kapenda vile ambavyo una organize vitu, lakini kitu kimoja tu ambacho kinakufelisha, lugha ya matusi. Maneno ya matusi yanamfanya yule mtu akushushe viwango na kuone si wa thamani tena. Kwa nini? Nani ambaye anajua akikuweka kwenye ofisi yake, ukianza kuwatukana wateja wake, ukianza kuwatukana wawekezaji wake ambao pengine ametumia nguvu kubwa na kujenga uaminifu kwao kwa muda mrefu ili kuwapata hao wawekezaji. Sasa nafikiri unaweza kuelewa kwamba kuna vitu ambavyo unaweza ukajikosesha kwa sababu tu ya aina ya matamshi ambayo unayazungumza.
Na kuna wataalamu ambao walienda mbali zaidi, tunasema sasa hii ni wale wataalamu wenyewe. Wataalamu hao wanajiita ni wataalamu wa divine research. Mambo ya divine research anasema kwamba ulimi wetu unaweza ukatuangamiza au ukatujenga, kwamba kwa kupitia ulimi tunaweza tukaangamia au tukawa salama. Sasa unatakiwa kuwa makini sana na maneno na matamshi ya kinywa chako. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukawa una kipaji kikubwa, una uwezo mkubwa, lakini kwa sababu tu ya aina ya mazungumzo na maneno ambayo umekuwa ukiyatoa katika kinywa chako, aina ya mazungumzo ambayo umekuwa ukiyazungumza, ikafanya baadhi ya watu muhimu washindwe kuja kwenye maisha yako, na ukajikuta unapambana sana na ukaanza kutafuta mchawi ni nani, kumbe mchawi wa kwanza ni matamshi yanayotoka kwenye kinywa chako. Sasa unaweza ukajiuliza swali, je, kuna maneno gani ambayo ulishawahi kuyazungumza yakafanya baadhi ya watu ambao ni muhimu waondoke kwenye maisha yako? Ni maneno gani ambayo ulishawahi kuzungumza yakafanya upoteze fursa muhimu kwenye maisha yako? Na je, uko tayari kuendelea kupoteza watu muhimu, fursa muhimu, eti kwa sababu tu ya aina ya maneno yako ambayo umekuwa ukiyazungumza? Ni kweli unaweza ukawa unajiona una uwezo ambao ni mkubwa sana, ukawa unajiona uko bora sana, lakini tunahitaji watu ili tuweze kufikia viwango fulani vya mafanikio. Sasa unaweza kuangalia maneno yako yanafanya watu waje karibu na wewe au watu waondoke mbali na wewe. Lakini pia maneno yanaweza kujenga au kuondoa thamani yako. Maneno yanaweza kujenga au kuondoa thamani yako. Kuna wataalamu ambao waga wanapenda kusema kwamba nilikuwa na mheshimu, kumbe ndio iko hivi. Umeona? So kupitia maneno yako unaweza ukajenga heshima, au kupitia maneno yako unaweza ukajenga kudharaulika. Kuna watu ambao baada ya kuzungumza maneno fulani tu heshima zao au thamani zao zikashuka. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanaonekana ni watu wa maana na wenye hekima kubwa, lakini kwa sababu tu ya kuzungumza maneno fulani wakajikuta thamani zao zinapotea. Kuna mtu unaweza ukajiuliza mwenyewe, kuna mtu fulani ambaye huenda pengine ni rafiki yako, au pengine ni mtu wa karibu yako, au pengine ni mtu fulani ambaye ulikuwa hujawahi ukimuona akitumia lugha fulani za matusi, lugha fulani za dharau, lakini siku ukapata nafasi ya kuwa naye kwa muda kadhaa, ukakuta ametumia lugha za matusi au ukatumia lugha fulani hivi, maneno fulani, ukaanza kusema ah, nilikuwa namheshimu. Ndio ile watu wanaanza kusema ah, mtu unamheshimu halafu kumbe ni waovyo. Kwa nini? Kwa sababu ya aina fulani ya maneno. Kwa hiyo maneno yanaweza yakajenga thamani yako au maneno yanaweza kubomoa thamani yako. Sasa unaweza kujiuliza kwamba, lakini pia kwa kupitia maneno yako unaweza ukaondoa thamani za watu wengine. Sasa unaweza ukawa unajiuliza ni maneno gani ambayo ulishawahi kuyazungumza yakawafanya watu wengine wajione hawana thamani? Ni maneno gani ambayo ulishawahi kuyatamka yakawafanya watu wengine wapoteze umuhimu wa kuona umuhimu wao katika maisha yao? Unatakiwa kuelewa kwamba maneno yako yana nguvu ya kujenga thamani yako na yanaweza yakaondoa thamani yako kwa muda mchache sana. Kupitia neno moja tu unaweza ukajikuta umeondoa thamani yako nzima, na pengine ulijenga thamani yako kwa muda mrefu sana, ulipambana sana mpaka kuijenga hiyo thamani. Sasa je, uko tayari kuona thamani yako inaondoka tu eti kwa sababu ya neno moja la kijinga?
Uko tayari kuona thamani yako inaharibiwa eti tu kwa sababu ya maneno ya kipuuzi ambayo pengine umekuwa ukiyasikia katika mitandao ya kijamii? Labda nikwambie kitu kimoja. Si kila maneno ya misimu yanayozungumzwa katika mitandao ya kijamii unatakiwa na wewe kuyazungumza. Kuna maneno mengine ni sawa watu wengine wakiyazungumza, lakini wewe ukizungumza moja kwa moja unashusha standard ya thamani yako. Ila mtu mwingine akizungumza yeye ni sawa tu. Na tumetofautiana level na vile watu ambao wanakutazama wewe sivyo wanavyomtazama mtu fulani. Wanavyokutazama Abduli sivyo wanavyomtazama Juma. Wanavyokutazama wewe James sivyo wanavyomtazama Jackson. Inawezekana Jackson hata akizungumza upuuzi, na upuuzi aliyozungumza Jackson ukaja wewe James ukaurudia, inakuondolea thamani yako kabisa. Sasa unaweza ukajiuliza, ni je, umekuwa ukijizungumzia maneno mabaya, maneno hasi au maneno chanya? Lakini je, unaweza kuchukua hatua gani ili kuhakikisha kwamba maneno unayojizungumzia au maneno wanayoyasema watu katika maisha yako haya asili maisha yako wala kukuharibia hatima yako?